Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibi ilahi rabbil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mama zangu mliofika hapa, dada zangu, wadogo zangu ambao mpo hapa, naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya kukutana. Wengine ni zaidi ya mara ya pili ama ya tatu sasa tunakutana, lakini kwa wengine pia ni mara yao ya kwanza kukutana na sisi ama kufika hapa katika ukumbi wetu wa Nur Center. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii fursa ya kukutana hapa. Lakini pili, naomba nichukue pia fursa hii kuwakaribisha sana wote ambao mmehudhuria katika semina yetu ya leo. Karibuni sana katika ukumbi wetu wa Nur Center. Na natumai mada na semina itakayoendelea hapa itakuwa ni yenye kuleta tija, mabadiliko na manufaa katika maisha yetu. Tumejitahidi kuandaa semina nzuri na mada nzuri kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo tunategemea semina yetu itakuwa ni yenye mafunzo. Mimi nina ombi moja kwenu. Nina ombi moja kwenu. Hii semina ambayo itakuwa inaendelea hapa, tutakuwa na wazungumzaji wawili kwa uchache kabisa, wazungumzaji wawili, lakini kiuhalisia mazungumzo yanatakiwa yawe baina yetu. Hatutokuwa ni watu wa kuzungumza muda wote peke yetu. Tunatamani pia na ninyi mtusaidie kushiriki kwa kutoa mawazo yenu katika yale ambayo tutaenda kuyajadili, kwa kutoa michango yenu pia, kwa kutoa fikra zenu ambazo zinaweza zikaleta tija, mabadiliko katika jamii zetu na maeneo yetu ambayo tunaishi kwa pamoja. Kwa hiyo naombeni sana ushirikiano wenu katika hilo ili tuweze kuwa na semina yenye kupendeza inshallah. Bila kuchelewa na kupoteza muda zaidi, tutaanza semina yetu kwa kisomo cha Qur'an. Lakini kabla ya kisomo cha Qur'an, nitangulize vitu viwili. Kwanza, tupo ndani ya mwezi ambao umebeba, umesheheni furaha kutokana na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Waislamu ambao tumekutana katika eneo hili, kwanza kuwa katika nyuso za furaha, kufurahia mazazi ya mtume wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtume wetu Mwenyezi Mungu ndo alimleta kama kuwa rehma katika ulimwengu. Haya tunaenda kujifunza yanatokana na yeye. Haya ambayo tunaenda kujifunza leo yote yanatokana na yeye. Kwa hiyo tupo katika mwezi, tuko katika mazazi, kipindi cha mazazi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo tufurahi kwa pamoja, tuishi maisha ambayo mtume ametufundisha. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, bila kusahau, na ni muhimu sana tukalizingatia, tuna wenzetu, ndugu zetu, binadamu wenzetu ambao wapo katika nchi ya Palestina, wako katika wakati mgumu sasa hivi. Kama mmesikia habari, kuna vita vinavyoendelea baina ya Palestina na Israel, si ndio? Ya wenzetu wapo kule wanateseka kwa muda mrefu, wamekuwa wakiteseka tangu mwaka 1948 mpaka leo. Ni watu ambao wameishi kwa ukandamizwaji, na bahati mbaya zaidi katika vita hivi watoto, wakina mama wajawazito, wakina mama wazee, walemavu, watu ambao hawana njia za kujitetea ndio hasa wanaokumbwa na madhila ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea na semina, lakini pia tukiwa tunaendelea na harakati zetu za kimaisha, basi kila wakati unapopata fursa usisahau hata kuwasomea Suratul Fatiha hao wenzetu ambao wako huko, ili Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika maisha yao huko. Wamezuiliwa kupata maji, wamezuiliwa chakula, wamezuiliwa access ya kupata huduma za kiafya. Kwa hiyo wako katika wakati mgumu na wanahitaji sana maombi kutoka kwetu. Kwa hiyo kama binadamu na una moyo wa utu, basi ni jukumu lako na wewe aidha kupata tu fursa ya kuwakumbuka na kuwasomea hata Suratul Fatiha kidogo, Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu na kuwaondoa katika yale madhila ambayo wanayapitia. Inshallah, naomba sasa nimkaribishe dada yetu Ambaye atatusomea Quran, naye si mwingine ni Asha binti Said. Falatafadhal mashkuran baada salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini kavaa vile sasa?
Ni vyema tukaanza mazungumzo yetu kwa kusikiliza kisomo cha Quran, maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu. Kwa wakati tunamsubiri dada yetu mdogo wetu aje atufungulie kisomo cha Quran. Asante. Karibu. Karibu upande. Kaa hapo kwenye kiti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Sadaqallahul aliyyul azim. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Basi bila kuchelewa, naomba nimkaribishe mzungumzaji wetu wa kwanza, ambaye si mwingine bali ni kaka yetu, ndugu yetu Ali Hashim, ambaye kwa bahati nzuri ni mimi mwenyewe. Karibuni sana. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Mama zangu na dada zangu, wadogo zangu pia ambao mpo hapa, ambao ni mabinti, kesho na kesho kutwa ambao tunategemea na ninyi mtakuwa na familia, mtaenda kuwa na familia zenu, kuanzisha familia zenu. Mada kubwa ambayo tumeikusudia tuizungumze hapa na ilikuwa ni kuhusiana na namna gani mwanamke anaweza kuwa na mchango wa kujenga familia bora. Namna gani mwanamke anaweza akawa na mchango wa kujenga familia bora. Tuna changamoto sana katika maisha yetu, especially katika kizazi hichi ambacho tuko nacho. Wakina mama ninyi mliokuwepo hapa ni mashahidi juu ya mmomonyoko wa maadili uliokuwepo kwa watoto wetu, vijana wetu, tabia, mahusiano yaliyopo ndani ya nyumba zetu, na changamoto nyingi ambazo maugomvi yasiyoisha katika nyumba zetu, baina ya mama wazazi na watoto, baina ya wazazi kwa wazazi, baina ya nyumba kwa nyumba, manake majirani. Tumekuwa ni watu ambao tunakuwa na changamoto nyingi sana. Tumekuwa ni watu ambao tunaishi katika mazingira ambayo kunakuwa na migogoro isiyoisha. Lakini chanzo cha mambo yote ambayo yanaendelea ni nini? Au asili ya matatizo yote ambayo yanaendelea, asili yake ni nini? Ni kukosekana kwa familia bora. Kukosekana kwa familia bora. Sasa yawezekana tunasoma, yawezekana tunasikia, yawezekana tunapata maarifa mapya kila wakati kupitia maeneo mengine, kupitia vyanzo vingine. Lakini sisi kama taasisi pia ya Falah Islamic Development tuliona ni fursa yetu, na sisi pia tutumie fursa hii pia kukaa na ninyi, kujadiliana na ninyi ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda kutoa mchango au kutoa maarifa ambayo yanaweza kapelekea kwenda kujenga familia zilizo bora. Sasa mimi binafsi yangu ninaenda kutengeneza tu msingi wa mada ambayo itazungumzwa na mzungumzaji wetu mkuu ambaye tumemwandaa kwa siku ya leo.
Mada yangu hasa itakuwa inahusu vitu viwili, nyumba na nyumbani. Nyumba na nyumbani. So nitakuwa naonesha baadhi ya picha hapa. Kwa kuanza, tunaziona hizi picha vizuri? Ni picha za nini? Naam, nyumba. Nyumba za aina gani? Ni nyumba za kifahari. Zinaonekana nyumba ambazo zina muonekano mzuri, nyumba ambazo zimejengwa kwa material nzuri, nyumba ambazo zimejengwa katika mazingira ambayo kati yetu sisi wote tuliokuwepo hapa hakuna ambaye hatamani kuishi kwenye mfano wa nyumba kama hizi, si ndio? Kila mmoja wetu anatamani na ilikuwa inawezekana ilikuwa ni ndoto yake siku moja aje apate kuishi kwenye nyumba mfano wa hizi. Lakini kuna hizi hapa. Nani anaweza kuniambia kati yetu, kwa sababu tulizungumza kuwa ni somo la majadiliano, nani anaweza kuniambia kati yetu tofauti kati ya hizi nyumba zinazoonekana? Maana zote hizi ni nyumba, si ndio? Nani anaweza kuniambia tofauti kati ya hii nyumba ambayo iko ni picha moja, lakini nyumba ambazo zipo katika picha tatu na muonekano ambao unashabihiana? Natamani kusikia kutoka kwa mmoja wetu. Nani anaweza kutuambia tafadhali? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hiyo nyumba iliyokaa peke yake, hiyo imejengwa yani ina muonekano mzuri, imejengwa vizuri, ipo kwenye ubora fulani hivi. Hiyo nyumba ya juu kabisa imejengwa kwa udongo na juu ina nyasi, alafu madirisha kama yapo wazi. Nyumba ya pili ya katikati imejengwa, sina uhakika kama imejengwa na matofali au na udongo, lakini imepakwa kama rangi fulani hivi, alafu juu imeezekwa na bati. Hii nyumba ya chini kabisa imejengwa kwa udongo, alafu imeezekwa makuti.
Asante. Shukrani sana. Sasa mfano ukatokea watoto wanacheza katika maeneo ambayo wanaishi, ni yupi kati yao anaweza akasema sasa hivi ni muda wa kwenda nyumbani, akatoka akaenda nyumbani, ambaye anaishi katika hizi nyumba? Yupi kati yao anaweza akasema mimi sasa naenda nyumbani, na mwingine anaweza sema mimi naenda tunapoishi? Eti ni nani ambaye anaweza akasema mimi sasa naenda nyumbani kwa muonekano wa hizi picha, na mwingine akasema mimi naenda tunapoishi, au mimi naenda kwetu?
Asalamu alaikum.
Ehe, wa alaikum salam wa rahmatullah, karibu.
Asante. Atakayesema anaishi kwenye nyumba ya kifahari
Yule ambaye anaishi kwenye nyumba ya kifahari ndio atasema anaenda nyumbani, mashallah.
nyumbani,
Na mwingine ambaye ambao anaishi kwenye nyumba hizi za udongo labda na muonekano wao ambao unakuwa kama hivi, atakuwa anaenda wapi?
anaenda kulala.
Anaenda kwetu au anaenda kulala? Asante. Asante sana. Sasa ndugu zangu, kuna tofauti kubwa sana, kuna tofauti kubwa sana kati ya nyumba na nyumbani. Zile zote tulizokuwa tunazitizama katika zile picha pale, hizi nyumba hizi tunazozitizama hapa, kuna moja inaweza ikawa ni nyumba na moja ikawa ni nyumbani. Hii ambayo imejengwa na material nzuri, imejengwa na tiles, imewekwa madirisha ya kifahari, imepambwa na maua na garden nzuri, hii inaweza ikawa ni nyumba tu. Lakini hizi ambazo zina muonekano ambao tunaweza tukaona hauridhishi, muonekano ambao ni dhaifu na kadhalika, lakini ikawa ndiyo nyumbani.
Nawezekana pia wakati huo huo hizi pia ambazo zinaonekana katika muonekano huo zikawa ni nyumba tu, lakini hizi ambazo zinaonekana katika muonekano wa kifahari kama tunavyosema ikawa ni nyumbani. Sasa kuna tofauti kubwa sana kati ya nyumba na nyumbani. Mimi nimejaribu kuainisha hapa, nitatafsiri japo maandishi yangu yako kwa lugha ya Kiingereza. Tukisema nyumba ni nini na tukisema nyumbani ni kitu gani? Nyumba kwa mujibu wa maelezo haya ni material, ni kitu ambacho ni material, kitu ambacho kimejengwa kwa material. Maana yake ili nyumba ikamilike lazima kuwa kupatikane mchanga, lazima kupatikane cement, lazima kupatikane mafundi wa kujenga, kuwekwe nondo, kuwekwe mabati na kadhalika. Hiyo ndiyo nyumba. Katika sehemu ambazo tunaishi, tunapojistiri kila wakati, tunapoishi mle ndani, tunaishi katika nyumba. Maanake nyumba ni material, ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa material tofauti tofauti. Lakini nini maana ya nyumbani? Nyumbani ni sehemu ambayo imejengwa kwa mapenzi ndani ya familia. Mtoto akiwa anacheza akisema ni muda wa kwenda nyumbani, basi huwa anaelekea sehemu ambayo anaifurahia, kwa sababu nyumbani ni mahali ambapo kumejengwa na mapenzi yaliyomo baina ya members wa ile familia. Ndiyo nyumbani. Ni kuna tofauti kubwa sana kati ya nyumba na nyumbani. Kama nilivyotangulia kusema, nyumba hujengwa kwa material tu. Unaweza ukawa una nyumba nzuri ya kifahari kama tulivyoona katika zile picha zilizotangulia, lakini ikawa sio nyumbani, ikawa ni nyumba tu. Mtu anatoka anapotoka anaenda tu kupumzisha mwili wake, baadaye akaamka asubuhi akaondoka. Anaweza akaingia katika nyumba kama ile ya kifahari, nyumba ambayo imejengwa kwa material mazuri, ina AC ndani, ina feni, ina TV, ina tiles nzuri, imejengwa kwa mabati mazuri, lakini akiingia katika ile nyumba ndani yake akakumbana na migogoro ya kila aina. Pasiwe na mahusiano mazuri baina ya mume na mke ndani ya ile nyumba, pasiwe na mahusiano mazuri baina ya wazazi na watoto katika ile nyumba, pasiwe na mahusiano mazuri baina ya wahusika wa ile nyumba na majirani zao, kwa kiwango ambacho hata wakipata matatizo majirani ni ngumu kuja kuwasaidia, kama vile majirani zao wakipata matatizo wao ni ngumu kwenda kuwasaidia. Nyumba ikiwa na matatizo na changamoto za aina hiyo, ile tunaiita nyumba, ile inakuwa ni nyumba. Lakini nyumbani ni sehemu ambapo kumejengwa na mapenzi yaliyomo baina ya wale wahusika wa ile familia. Haijalishi nyumba imejengwa kwa material ya aina gani, iwe ni nyumba ya udongo, iwe ni nyumba ya kifahari, iwe ni nyumba imejengwa kwa mabati tu, imewezekwa makuti, ama imezungushiwa mbao tu, lakini as long as wale watu ambao wanaishi katika ile eneo, wanaishi katika lile eneo, wana mahusiano mazuri baina yao, wana mapenzi baina yao, wanajenga wametengeneza bond baina yao wao na majirani zao, hawana migogoro katika nyumba yao, basi sehemu kama ile ndo tunaita pale ni nyumbani. Mtoto au mtu mwingine, mzazi, mtu anatoka kazini anasema sasa hivi mimi ninakwenda nyumbani, pale ndio nyumbani. Sasa utofauti upoje? Kama nilivyotangulia kusema, utofauti ni kwamba nyumba imejengwa tu na material, lakini kutengeneza mahusiano katika nyumba mazuri na kusababisha nyumba kwenda kuwa nyumbani ni kitu ambacho tunasema ni spiritual, ni kitu ambacho kinahusiana na imani za kimungu. Kinahusiana na imani za kimungu. Kwa nini? Kwa sababu ili kwanza kutokee nyumbani lazima kuwe na mke na mume. Lazima kuwe na mke na mume. Mke na mume wamekutanishwa na nini? Kitu gani kimewaunganisha? Kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ni amri ya Mwenyezi Mungu. Pale Mwenyezi Mungu alipomwambia mtume awaambie masahaba zake ambao ndio ni sisi katika wafuasi wake, fankihu ma taba lakum minan nisa, uweni katika wale mnaowapenda katika wanawake. Manake ni swala la kimungu, ni amri ya kimwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqna al-insana min dhakarin wal untha, kwamba sisi tumemuumba mwanadamu kwa kutokana na mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo uumbaji wa Mwenyezi Mungu ndio unakutanisha, unatengeneza uwepo wa nyumba baina ya mume na mke. Lakini mume na mke wao wanaenda kutengeneza watoto wanaoenda kuzaliwa kutokana na mahusiano yaliyopo baina ya mume na mke. Kwa hiyo inakamilisha uwepo wa nyumbani. Sasa hawa wanapokuwa pamoja, wakaishi kwa upendo, wakaishi kwa furaha, wakaishi kwa amani, wanatekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Wanatekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunasema a home, hapa imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, nasema is used with more spiritual meaning, yani ni kitu ambacho kimekaa katika msingi wa imani wa kimungu zaidi. Lakini ni tofauti na nyumba. Nyumba ni kitu ambacho mtu mwenye uwezo anatoka akaenda nunua simenti, akaenda akanunua mchanga, akanunua matofali, akanunua mawe, akatafuta fundi, akamwambia naomba unijengee. Ile haina uhusiano na Mungu, haina uhusiano na imani ambayo mtu yuko nayo. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kati ya nyumba na nyumbani. Lakini pili, kutengeneza nyumba ni tofauti na kutengeneza nyumbani. Kutengeneza nyumba kuna gharimu sana. Kutengeneza nyumba kuna gharimu sana. Maana yake unatakiwa utumie mamilioni ya fedha kununua kiwanja, utatumia kiasi cha fedha kutengeneza ile nyumba kuanzia msingi mpaka kufanya finishing, utatumia mamilioni ya fedha pale. Kuwalipa wale mafundi utatumia mamilioni ya fedha. Lakini vipi kuhusiana na kutengeneza nyumbani? Vipi kuhusiana na kutengeneza mahusiano baina ya nyumba? Kunahitaji gharama? Eti ndugu zangu, kunahitaji gharama kutengeneza nyumbani. Kitu kikubwa ambacho tunakihitajia ni nini? Nyumba is made by love and affection. Nyumba inatengenezwa na mapenzi na mahusiano ya karibu yaliyopo baina ya wale watu waliokuwepo katika ile eneo. Lakini sasa mtu anaweza kanunua nyumba lakini asinunue nyumbani. Je, katika maisha yetu sisi ya kawaida ni kitu gani ambacho kinaendelea? Labda tu reflect maisha yetu sisi ya kawaida. Maisha yetu sisi tunajenga sana nyumba. Sasa hivi mpaka viwanja vimepanda bei, si ndio? Ni ardhi mwanzo zilikuwa ni zinapatikana kwa kawaida, zinapatikana kwa bei ya kawaida. Ilikuwa zamani wazazi wetu wanamiliki mashamba ya kutosha ambayo tulikuwa ni mzazi kumkatia mwanae eneo fulani, nenda kajenge. Lakini sasa hivi kupata viwanja ni gharama. Kuna baadhi ya maeneo viwanja vinauzwa zaidi ya milioni 100 na kuendelea. Milioni 100 na kuendelea kwa sisi watu ambao tunaishi maisha ya kawaida ama maisha ya chini, kuwa na kumiliki nyumba maeneo ambayo yanauzwa kwa gharama hiyo ni ndoto ambazo tutakuwa nazo, tunategemea labda tukazitimize tukiwa peponi insha Allah. Kwa maisha ya duniani tumeshapotea, tumeshafeli. Kwa sababu gani? Ni ngumu sana kupata kiwango cha fedha ambacho kinaweza tukaweza kumudu. Kwa hiyo kutengeneza nyumba kuna gharimu mamilioni. Lakini mtu huyo huyo ambaye anaweza akatumia mamilioni ya fedha kutengeneza nyumba, kununua kiwanja zaidi ya milioni 100, akatengeneza nyumba mfano ya zaidi ya milioni 500 na kuendelea, akawa na nyumba nzuri ya kifahari kama mfano wa picha ambazo tumeziona, akafika katika ile nyumba akaenda akaivunja. Kuivunja sio kwa maana ya kuibomoa ile nyumba, maana yake akaenda akatengeneza mahusiano yasiyokuwa na amani ndani ya ile nyumba, akatengeneza migogoro ambayo haiishi ndani ya ile nyumba. Akawa labda kukawa kuna mke ndani ya ile nyumba akawa hana amani na mume wake, hana furaha na mume wake, hamuelewi mume wake, hamuamini mume wake. Mume wake akitoka kwenda kazini, muda wake mwingi anahisi mume wake yuko anatengeneza mahusiano mengine huko nje, kiasi kinachopelekea wakati mwingine mume naye anachelewa kurudi nyumbani kwa sababu anaamini nyumbani kwake sio sehemu salama kwenda kupumzika. Kwa hiyo ni vyema arudi akiwa amechelewa, akifika anaoga, anakula, analala. Kina mama, si ndio situation ambazo zipo sasa hivi katika nyumba zetu? Wanaume Wamekuwa ni watu wa kuchelewa kurudi nyumbani saa 4, saa 5. Akifika, salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi hali, salama. Kuna nini hapa? Kuna tumeandaa chakula, utaenda kuoga kwanza? Mimi nitakula, nitapumzika tu, hata kuoga anaweza sioge. Kwa sababu hataki aruhusu mazungumzo baina yake na mke wake pale ndani, akiwa anaamini muda wowote panaweza pakazuka gumzo, pakazuka kutokuelewana. Lakini sasa wakati huo huo tunavunja mahusiano baina ya watu wale wawili. Mahusiano baina ya wale watu wawili yanavunjika. Maana yake mke hatakuwa na nafasi ya kumweleza mume wake yapi yamejiri kwa siku nzima ndani ya ile nyumba, yapi yamejiri kwa siku nzima kwa watoto, kuna mahitaji gani mapya yanahitajika, kuna kitu gani ndani kimemisi, mahusiano gani yanakosekana. Na mume naye akifika pale akiangalia, akiingia kune storeroom yake maybe, ama akiingia jikoni akikuta mchele upo, unga upo, sukari ipo, mafuta yapo, anaona tayari nyumba imefanya nini? Imekamilika. Anachowaza ni akiamka asubuhi aache hela ya mezani aondoke. Si ndivyo jamani kina mama? Ndio hali ya maisha ilivyo sasa hivi, lakini haipasi kuwa hivyo. Haipasi kuwa hivyo. Mimi niliwahi kumsikia mmoja katika mashehe walikuwa wanazungumza kuhusiana na maisha ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alikuwa ni kiongozi wa ulimwengu, alikuwa ni kiongozi wa Uislamu wa umma. Ni mtu ambaye kama ulimwengu ulikuwa unahitajia mtu ambaye atakuwa bize muda wote, basi kusingekuwa na mtu ambaye yuko bize muda wote kama Mtume Muhammad, kwa sababu alikuwa ana muda anahitaji kwenda kukutana na maswahaba zake awafundishe katika yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu anayoyapokea kila wakati. Ana muda anahitajia kukaa na wale watu ambao bado hawauelewi Uislamu, aanze kumuelewesha, awaeleweshe taratibu taratibu. Ana migogoro ilikuwa inaendelea, kulikuwa kuna vita vilivyokuwa vinaendelea. Yaani ni mtu ambaye alikuwa muda wote alitakiwa kuwa bize. Kama kuna mtu ulimwenguni alipaswa kuwa bize, alikuwa ni Mtume Muhammad. Lakini Mtume aligawa muda wake, aligawa masaa yake 24 katika mafungu manne. Baadhi ya maulama wanasema ni mafungu manne mpaka sita, inategemea na namna ambavyo mtu anapangilia. Mtume alikuwa na muda wake yeye pamoja na maswahaba zake, muda ambao alikuwa anaenda kutoa mafunzo kwa maswahaba zake. Mtume alikuwa na muda baina yake yeye na Mola wake peke yake, yeye na Mola wake peke yake. Utamkuta amekaa peke yake, atakuwa yuko katika mazingira ya utulivu, yeye peke yake anazungumza na Mola wake. Ukisema kuzungumza kwa maana ya kwamba akifanya matendo yale ya kiibada, maana sisi tunaamini kuzungumza na Mwenyezi Mungu ni ule wakati ambao mtu anakuwa anafanya ibada. Kwa Mtume alikuwa na muda baina yake yeye na Mola wake, lakini bali pia Mtume alikuwa na muda baina yake yeye na familia yake, kwamba hakuwahi kukosa muda wa kukaa yeye na wake zake. Leo atakuwa na mke huyu. Mtume alikuwa na wake wengi. Kipindi yuko na Bibi Khadija, kabla alikuwa hajaoa wanawake wengine, alikuwa na muda baina yake yeye na Bibi Khadija, lakini baadaye alivyokuja kuwa na wake wengi, manake alikuwa na muda pia kukaa na wake zake akisaidiana nao katika shughuli mbalimbali za nyumbani. Wakati baadhi ya wanahistoria wanasema Mtume alikuwa akionekana hata akipika pamoja na wake zake. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo hata sisi tulikuwa tunapaswa kuyaishi, kuyabeba na kuyaishi. Kina baba wawe na muda na familia zetu, wawe na muda na familia zao, wakae na wake zao, wazungumze na wake zao, wafahamu changamoto zinazoendelea mtaani, kuna nini, kitu gani ndani ya nyumba kimekosekana, watoto wana changamoto gani, wanaweza wakashauriana kufanya kitu gani kwa ajili ya kutengeneza na kutatua zile changamoto ambazo zipo ndani ya ile familia. Lakini pia bali Mtume alikuwa na muda baina yake yeye na mtoto wake ambaye ni Fatima Zahra alayha salam. Maana yake kuna muda baina yake yeye na familia, baina yake yeye na mke wake na mtoto wake, lakini pia bali Mtume alikuwa anapata muda baina yake yeye na mtoto wake tu. Kuna wakati wazazi tunahitaji kuwa na muda na watoto wetu, tuzungumze nao, tutengeneze ukaribu nao, tusikilize matatizo yao. Watoto wanapaswa kimbilio lao la kwanza wanapopata changamoto ya aina yoyote kuwa ni wazazi wao.
Kwa hiyo mtoto hawezi akaona mzazi kwake ni sehemu salama, ni kimbilio salama la kwenda kumweleza changamoto zake, la kwenda kumweleza shida zake, ikiwa mzazi hana muda na yule mtoto. Tuko pamoja jamani? Naam. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kawaida tunajenga nyumba, lakini tukishaingia katika hizo nyumba zetu tunazokuwa tumezijenga kwa gharama kubwa, kwa mamilioni makubwa, mamilioni ya fedha, lakini mwisho wa siku tunaenda kuzivunja. Kwa nini sasa? Kwa nini inatokea hivyo? Ni kitu gani ambacho kinakosekana katika hizo nyumba? Nasema kitu pekee ambacho kitatengeneza nyumbani, kama nilivyotangulia kusema, kitu pekee ambacho kinatengeneza nyumbani ni relationship, mahusiano. Ni mahusiano tu. Tuna mahusiano gani baina ya mke na mume? Mke anaheshimu muda wa mume wake, anaheshimu wajibu wake kwa mume wake, anaheshimu msaada wake kwa mume wake, anatekeleza wajibu wake kwa mume wake. Vile vile mume naye anaheshimu muda wa mke wake, anaheshimu mahusiano yaliyopo baina yake yeye na mke wake, anasikiliza changamoto za mke wake, anasikiliza ushauri kutoka kwa mke wake. Mahusiano baina ya hawa watu wawili ndio inatengeneza kuwa na familia bora, inatengeneza kuwa na nyumba bora. Lakini pia haishii hapo tu. Pia mahusiano hayo yanatakiwa baina yawe ya wazazi na watoto. Mahusiano hayo pia yanatakiwa baina ya wazazi na watoto. Kwa mfano kama sisi tumekulia Uswahilini, nichukulie mfano katika maisha yetu ya kawaida, na asilimia kubwa ya watu ambao wanaishi na watoto muda mrefu ni ninyi akina mama. Ninyi ndio mnaishi na watoto kwa muda mrefu sana. Na alhamdulillah leo hapo naona kuna akina mama ambao wana watoto wadogo, mashallah, wazuri. Tunategemea kuwa kupitia wao tutapata viongozi, kupitia wao tutapata watu watakao kuwa na msaada katika jamii zetu. Lakini tunawaleaje sisi hawa watoto? Kwa mfano kama mimi nimekuwa nikiwa naona wakati mwingine mtoto chini ya umri wa miaka 2 mpaka 3, wakati mwingine tunasema mpaka 7, asilimia kubwa wanakuwa mara nyingi hajui kile kinachoendelea ulimwenguni. Unaweza ukampa kitu kama hichi. Hichi ni kifaa ambacho kinatumika labda kuendeshea hii kompyuta ambayo naitumia hapa. Ule mtoto akaichukua akaitia mdomoni. Si ndivyo inavyokuwa? Anaamini ni kitu ambacho anaweza akakila. Lakini wakati mwingine anaweza akakitia mdomoni afu akaona hakielewi, mbona hakiiliki? Akakipigiza chini, akakitupa chini. Na automatically hichi kitu kikitupa chini kinaharibika. Lakini je, sisi huwa tunafanya nini yule mtoto akifanya vile? Mara nyingi mimi nimeshuhudia, tuna wakati mwingine tunawagombesha kwa ukali sana, mpaka tunawatamkia maneno ambayo hayafai, tunawaita majina ambayo pia hayafai. Wakati mwingine pia tunawanasibisha kwamba matendo, hicho kitendo ulichokifanya wewe uko kama mjomba wako wewe, kama baba yako wewe, yani wote hamuelewi. Yule ni mtoto mdogo, zile kauli hazielewi, lakini anazisikia. Anazisikia. Akiwa anazisikia mara kwa mara, anaweza akakuwa katika misingi ambayo akaamini kwamba mtu akikosea kumbe anatakiwa aambiwe vile. Kama vile ambavyo wakati mwingine mtoto anaweza akakosea tukamuita hata majina ya mnyama. Mtoto mdogo amekosea, hajui maskini kama alichokifanya ni kosa, na bahati mbaya zaidi hatujamfundisha sisi kama kufanya kitendo fulani ni makosa. Yule mtoto kakufanya kakosea. Mara nyingi utamsikia mama anamtamkia mtoto, anamuita jina ambalo sio zuri. We hayawani nini? Hayawani neno la Kiarabu ambalo maana yake ni mnyama nini? Tena wakati mwingine tunaweza tukamtamkia kabisa ile jina la mnyama ambaye tumemkosea. Unaweza mzazi akamuita mtoto wake, we mbwa nini? Anasahau wakati mwingine pia yule mtoto pia ametokana na yeye. Maanake ukimuita yule mtoto ni mbwa, tafsiri yake umemdhalilisha kwa kiwango cha chini, yani umemfanya yani amekosa, yani umemdhalilisha kwa kiwango cha chini sana, amekosa thamani kabisa, mpaka ukamfananisha na mnyama yule ambaye utamuita.
Kwa sababu gani? Yote yanatokea kwa sababu gani? Mahusiano baina ya wazazi na watoto yameharibika katika familia zetu. Na ndio maana inafika mahali mtoto anafikisha miaka 5, 6, unaweza ukamuita mzazi, mtoto akakukatalia wazi wazi. Nenda nenda kaninunulie kitu fulani, mtoto akakwambia mimi siendi bwana. Si anatokea katika familia zetu jamani? Watoto wadogo kabisa, mtoto wa miaka chini ya miaka 7, mzazi anaweza akamuita amsaidie kufanya jambo fulani na mtoto akamgomea, na wakati mwingine mtoto akatamka lugha ambayo sio nzuri kwa mzazi. Na kwa bahati mbaya zaidi, kwa mimi ninavyoshuhudia mitaani tunapoishi, mzazi mwingine anasema yani huyu mtoto huyu sijui amekuja anaongea, akafanya ni kitendo cha kifahari pia yule mtoto kuongea vile, ana majibu. Hao watoto sasa hivi wana majibu sana, sijui kizazi cha vipi. Akamwacha yule mtoto na akaendelea na mambo yake. Mwisho wa siku yule mtoto anakuwa na mentality ya kuamini kumbe vile anavyofanya ni sahihi. Kesho na kesho kutwa usitegemee huyu atamheshimu jirani kama mama yake ndani ya nyumba ameshindwa kumheshimu. Kesho na kesho kutwa usitegemee huyu atakutana na mtu mzima barabarani ambaye hamfahamu, akawa yule mtu mzima anahitaji msaada wake, huyu mtoto akatoa ule msaada unaostahiki kutolewa pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameshalelewa katika mazingira ambayo anaamini ile sio jukumu lake. Kwa hiyo tuna haja kubwa sana kina mama ambao mpo hapa kutengeneza mahusiano mazuri baina ya ninyi kama wazazi, lakini na watoto ambao wapo katika nyumba zetu. Na kwa kufanya hivyo ndio tunatengeneza nyumba iliyo bora, tunatengeneza nyumbani. Mtoto akatoka katika michezo yake, akatoka shule, akatoka madrasa, akawaambia watoto wenzie, mimi ninaenda nyumbani. Kwa sababu anajua akifika nyumbani ni sehemu ambayo atafurahia maisha ambayo atakuwa anaendelea pale. Kutakuwa kuna mambo ambayo yanaendelea pale yenye kumfunza, yenye kumfurahisha, atakuwa ni sehemu yenye huruma kwake, atakuwa anapokea upendo kutoka kwenye ile familia ambayo anaishi nayo pale na kadhalika. Tuko pamoja mpaka hapo? Asante. Somo langu linaeleweka, lakini ama naongea sana. Asante. Sasa tumekuwa na mazoea ya kufanya vitu ambavyo nimeandika hapa kwamba mara nyingi sisi tunaamini kwenye kupeleka comfortability katika nyumba zetu. Tunaamini kwenye kujenga, tuseme comfort ni kama kutengeneza mazingira ambayo mtu atakuwa tunaamini kusema comfortability ni kama kwa lugha ya Kiswahili kurelax, yani kuwa na sehemu ambayo mtu ana relax tunasema kuenjoy yani. Kwa mfano, nyumba zetu nyingi sana tunatumia gharama kuweka tiles nzuri ambazo zinaweza zikaleta ile comfortability. Tunaweza tukaweka equipment nzuri, vyombo vizuri vya kifahari, tunaweza tukaweka AC, tunaweza tukaweka smart TV, TV nzuri, flat screen imetundika pale ukutani, tunaangalia baadaye Ottoman au Unfaithful, ni miongoni mwa movie ambazo zimekuwa maarufu sana sasa hivi. Tulikuwa tuna magari mazuri na kadhalika. Lakini wakati huo huo tunavitengeneza vitu vyote hivi katika nyumba, wakati huo huo tunaharibu mahusiano baina ya wale ambao wako katika ile familia, kama ambavyo nimetangulia kusema, kwa sababu mwisho wa siku watu watakuwa na kimbilio lao, focus yao kubwa ni vile vitu ambavyo vipo ndani ya nyumba. Pia tunashuhudia katika maisha yetu ya kawaida, hata ikitokea mzazi anafariki, kumekuwa sasa hivi na changamoto kubwa sana ya mirathi, ama sivyo jamani? Ukifikiria kwa karibu, kwa nini mirathi imekuwa na migogoro? Kwa nini mali za kurithi zina migogoro sana? Unafikiria watu wanakimbilia mahusiano yaliyokuwepo baina ile nyumba iliyokuwepo? Hapana. Kwa sababu kama kungekuwa kuna mahusiano mazuri, basi mirathi zile zingekuwa zimesimamiwa vizuri kabisa. Asante. Kama kungekuwa kuna mahusiano mazuri, basi zile mirathi zingekuwa zinasimamiwa kwa uzuri zaidi. Lakini kukosekana kwa mahusiano na watu kuamini kwamba mali zilizopo katika nyumba fulani ndizo zinazotakiwa ziendeshe maisha yao, Watu wanakimbilia magari yaliyoachwa na wazazi wao, nyumba zilizoachwa na wazazi wao, na vitu vyote vya thamani ambavyo vimeachwa na wazazi wao, wakiwa wanaamini vile vitu ndio vinaweza vikawapa amani na furaha katika maisha yao. Kwa kupitia vile vitu tunaharibu sana misingi ya familia zetu na nyumba zetu. Kingine, sisi nyumba zetu, maisha yetu ya kawaida tunasema ni kama roller coaster. Yaani ni kama kitu kinachozunguka kila wakati. Kwa nini? Kwa nini tunasema maisha yetu ni kitu ambacho kinazunguka kila wakati? Kwa sababu maisha yetu kila siku ni ya kutafuta. Uingize kipato. Ukishaingiza kile kipato, umefanya kazi, umepata kiasi fulani cha fedha, kinachofuata unanunua. Utanunua kiwanja, utanunua nyumba, utanunua chakula, utanunua TV, utanunua vitu ambavyo unavihitajia katika nyumba yako. Lakini baada ya kushanunua hivyo vitu, unavitumia, unaviconsume, maana yake unavitumia. Ukinunua chakula, ukitafuta fedha, baadaye ukanunua chakula, hauwezi ukakiweka chakula katika jumba la makumbusho, automatically lazima ule, si ndio? Utakitumia. Na kile chakula kikiisha, tafsiri yake unatakiwa ufanye nini? Ukatafuta tena fedha, ukanunue tena, alafu uje utumie tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazunguka, ni mzunguko. Maisha yetu yamekuwa ya mzunguko. Na nyumba zetu bahati mbaya sana zimekuwa za mfumo huu, ni za kutafuta fedha, unanunua, unatumia. Lakini mwisho wa siku nguvu zetu zote na akili zetu zote, focus yetu yote inakuwa imeelekezwa katika hivyo vitu vitatu: kutafuta, kununua na kutumia, kutafuta, kununua na kutumia. Lakini wakati huo huo maisha yanakuwa ni kwa mfumo huo kwa kila mmoja wetu. Lakini wakati huo huo maisha yetu halisi yenye maana yanatakiwa yawe vipi? Tunasema maisha yetu halisi yenye maana, ama tunapokuwa tunatengeneza nyumba bora, nyumba nzuri, sehemu ambayo tutaiita ni nyumbani, kinatakiwa itengenezwe na mahusiano mazuri kama nilivyotangulia kusema. Lakini sasa turudi kwenye pointi, mahusiano mazuri yanajengwa na nini? Mahusiano mazuri yanajengwa na vitu viwili vifuatavyo. Kwanza, kuwa na thamani ndani ya nyumba, kuthaminiana ndani ya nyumba. Lakini baina kuthaminiana huko kunakuwa ni baina ya mke na mume, lakini pia baina ya wazazi na watoto. Lakini kama mahusiano haya ndani yake yanakuwa hayana thamani, basi hatuwezi kusema hiyo nyumba ina mahusiano mazuri. Kama mahusiano haya yanakuwa ni hayapo baina ya mke na mume, hatuwezi kusema nyumba hiyo ina mahusiano mazuri. Baina ya watoto na wazazi, hatuwezi kusema nyumba hiyo ina mahusiano mazuri. Bali tunaweza tukasema nyumba ama mahusiano mazuri yanatengenezwa na vitu vifuatavyo: mapenzi yaliyopo baina yao na ile affection, kwamba kunakuwa kuna mapenzi, lakini mapenzi ambayo yametengenezwa na hisia za karibu. Lakini mwisho kabisa, kitu cha pili, kuelewana, understanding each other, kuelewana baina ya hao watu ambao wanaishi katika hiyo familia. Na kuelewana huku kwa ni mtindo wa kitu ambacho ni continuous, kinaendelea. Mimi huwa mara nyingi na tunapokuwa nazungumza na wenzangu nawaambia sisi ni binadamu ambao tumeumbwa kukosea. Kukosea ni sehemu, imekuwa ni kama sehemu ya maisha yetu. Na ndivyo Mwenyezi Mungu pia hata yeye mwenyewe akajiita Ghafurur Rahim, ni mwingi wa kusamehe. Kwa nini Mwenyezi Mungu alijipa nafasi hii ya kuwa ni mwingi wa kusamehe? Alikuwa anaamini kabisa pamoja na yeye kutuumba sisi, akatuletea mitume, akatuletea vitabu vitukufu, lakini bado sisi tumekuwa ni watu ambao ni wakoseaji wa mara kwa mara. Tunakosea, tunafanya istighfar. Tunakosea, tunafanya istighfar. Tunakosea, tunafanya istighfar. Mwenyezi Mungu hajawa ni wa kuchoka au kutuchoka sisi. Hajawa ni akasema kwamba labda nimechoka kusikiliza istighfar zenu kila siku, wewe umesema uongo, unaniomba msamaha, nimekusamehe. Unasema uongo, unarudia tena, nimeomba msamaha. Unafanya kila kitu kila siku, kila siku jambo hilo hilo, bana mimi sikusamehi tena. Mwenyezi Mungu hajawa hivyo. Yeye ni Ghafuru Rahim, ni msamehevu mwenye huruma. Lakini na sisi kama binadamu tunapaswa kuiga utamaduni wa Mwenyezi Mungu.
Tunaishi kweli na familia zetu, tunaishi na wanaume na ambao ni kama sisi tunaishi na wake zetu, lakini kina mama mnaishi na ume zenu, labda kina mnaishi na watoto wenu. Watoto wenu wanakuwa ni wenye kukosea, watakosea mara ya kwanza utamsamehe, lakini ikitokea mtoto anakosea mara ya pili, usione kama kukufanyia jeuri, endelea kumrekebisha, endelea kumsamehe na mpe mafunzo ambayo anastahiki. Inawezekana akarudia tena tena mara ya tatu, lakini wakati mwingine tuna jukumu la kutaka la kujifunza kwa nini kosa lile limekuwa ni lenye kujirudia kwa yule mtoto, ama kwa nini kosa lile limekuwa ni lenye kujirudia kwa yule mume ambaye unaishi naye pale. Baada ya kufahamu hilo, yawezekana ukatengeneza solution ya lile kosa lisijirudie, ukatengeneza njia ambayo inaweza kumfanya yule mtu asirudie tena kufanya lile kosa ambalo lipo ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo tunasema kwa understanding each other ni kitu kuelewana, maelewano ndani ya familia ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe ni continuous, kiwe ni kitu ambacho kiniendelevu kila wakati, ni kinakuwa kinaendelea ndani ya nyumba. Amekosea, mnakaa chini, mnazungumza, mnaelewana, mnasameheana, mnaelekezana. Jambo hili limefanyika sio zuri, jambo hili limefanyika halijapendeza, jambo hili limefanyika halileti picha nzuri katika kwa watoto, kwa jamii ambayo imetuzunguka. Nini cha kufanya? Mnakaa mnatengeneza solution nzuri ya pamoja. Lakini kuwa na maugomvi na migogoro kila wakati hakipelekei ama hakupelekei kutengeneza solution katika ile familia. Lakini kwa kumalizia, nyumbani kunatengenezwa na mahusiano ambayo ndani yake kuna kujitoa muhanga. Tunasema kusacrifice, yani kujitoa muhanga kwa ajili ya watu wengine. Kama vile tulivyozoea kuona akina mama wakijitoa muhanga, wakiacha usingizi wao usiku na kusikiliza kero za watoto wao wachanga, kusikiliza kero za watoto wao ambao wanalia usiku kucha. Mtu mama anaacha usingizi wake. Wakati mwingine unakuta mama anahangaika kumbembeleza mtoto na kujaribu kutatua changamoto ya mtoto, baba wakati huo yuko mbali sana kiusingizi, amechoka, inawezekana amechoka na shughuli zake za siku, analala anakoroma, hata mtoto anavolia hamsikii. Lakini ile isipelekee kwamba baba tena akakosa thamani pale, akaonekana kama hajali tena pale, kwamba wewe bana ukirudi mtoto analia usiku unalala unakoroma tu, huna hata muda na mtoto wako. Hapana. Lakini tunaona namna ambavyo akina mama wanajitolea, lakini wakati huo pia tunaona pia namna gani wanaume wanajitolea katika kwenda kupambana na harakati za kimaisha huko nje. Wanakutana na mambo mengi sana nje, wanagombana na mabosi zao, wanagombana na wafanyakazi wenzao, wanagombana na watu huko barabarani kwenye vituo vya daladala. Juzi nimeona, jana nimeona clip ya wazee, watu wazima kabisa wanagombana kwenye mwendokasi mpaka wanaambiana kama wewe kweli mwanaume tushukie hapo fire. Na wale, bahati mbaya sana, ni bahati mbaya sana kama kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii watakuwa wameona ni watu wazima wazee, yani wazee wanaume wawili wamegombana kwenye mwendokasi, wakaambiana kabisa kama kweli wewe unajiweza tushukie hapo fire. Walikuwa wanadhani wanatoka Kimara. Gari imefika fire wakashuka kweli na wakazichapa kweli, wakapigana. Yaani wanaume wanapokuwa wanatoka katika maisha yao kila siku wanakutana na mambo mengi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo na wao wana sacrifice kwa ajili ya familia zao, wanajitoa muhanga kwa ajili ya familia zao. Ni jukumu letu na sisi kuheshimu katika vile ambavyo wanavifanya kwa ajili ya familia zetu. Tuko pamoja kina mama? Sasa naamini mpaka hapa tumeshapata utofauti baina ya nyumba na nyumbani. Ni jukumu letu sasa kwenda kutengeneza nyumba zetu kuwa ni nyumbani, watoto wetu wakaamini pale ni nyumbani. Wanaume ambao tunaishi nao wakaamini wakitoka kazini waelekee nyumbani. Majirani, kwa una mahusiano mazuri baina yetu sisi na majirani na kadhalika. Asanteni sana kwa kunisikiliza, muda wangu umeniishia. Natamani tungepata muda wa kuulizana maswali mawili matatu, lakini ni zoezi ambalo nadhani tutalifanya mwishoni, baada ya mzungumzaji wetu wa pili naye kuzungumza, ili tusikithirishe muda wetu ambao tumekusudia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salawat. Bihubbi Fatimatu Zahra alayha salam. Salawat. Waajil farajahum. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mama zangu, wadogo zangu, dada zangu wapendwa, niko hapa mbele yenu kuweza kuiwasilisha hii mada ya mchango wa mwanamke katika kuijenga familia iliyo bora. Kwanza tumtambue mwanamke ni nani. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke amemuona ni kiumbe ambaye ni muhimu kwake, ana umuhimu mkubwa pale ambapo alipoiumba ulimwengu na alipomuumba Nabii Adam akaona haitoshi. Baada ya kumuumba Nabii Adam aliweza angeweza kumwacha Nabii Adam na dunia ikaendelea, lakini Allahu Subhanahu wa Ta'ala aliona haitoshei kwamba Nabii Adam aweze kuishi vizuri na dunia kuendelea pasi na mwanamke. Kwa sababu gani? Mwanamke ana nafasi kubwa katika ulimwengu. Katika ulimwengu wanapatikana watu. Mwanamke ana nafasi kubwa katika kutengeneza ulimwengu, katika kutengeneza jamii, katika kumtengeneza au katika kumlea huyo nani? Mwanaume. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu ametupa fadhila kubwa sisi wanawake, ametupa kazi kubwa ya ulezi katika nini? Katika dunia. Ninaposema kwamba Mwenyezi Mungu ametupa haki, ametupa kazi kubwa, simaanishi kwamba Nabii Adam au wanaume wao hawana jukumu kubwa. Hapana, wanaume wana jukumu kubwa katika kufanyaje? Kutusimamia sisi. Wao ni viongozi wetu, lakini viongozi lazima wawe na watu wasaidizi. Nani msaidizi wake? Ni sisi wanawake katika kuwasaidia wanaume kuijenga familia, kujenga ulimwengu. Tunapomzungumzia au tunapozungumzia mchango wa mwanamke katika kujenga familia iliyo bora, mwanamke huyu huyu ana mchango ambao unaweza kufanya familia ikawa si bora. Yaani tusiangalie tu kwamba mwanamke anaweza kufanya familia ikawa bora. Hapana, huyu huyu mwanamke anaweza kuifanya familia yake isiwe bora. Isiwe bora kwa nini? Atakaposhindwa kufanya majukumu yake ambayo amemkabidhi nani? Mwenyezi Mungu. Majukumu gani? Kuilea familia katika msingi ambao Mwenyezi Mungu yeye anautaka. Nimesema kwamba mwanamke amepewa haki ya malezi. Ninaposema haki ya malezi simaanishi malezi yoyote. Namaanisha malezi ambayo itaweza kuifanya familia yake iwe na tabia nzuri, watoto zake wawe na tabia nzuri, mumewe pia amjali vizuri, aishi vizuri na majirani zake, aishi vizuri na jamii ambayo inafanyeje, inamzunguka. Hayo ndiyo malezi yake ambayo anafanyeje, anatakiwa. Na nikianza katika upande wa yani mwanamke kutoa mchango mbovu katika kuijenga familia, sisi kina mama tuache kumwangalia jirani, tuache kuangalia TV zinaharibu watoto wetu, tuache kuangalia vitu vingine vyote. Sisi wenyewe kina mama ndio ambao tunawaharibu watoto wetu. Leo ukimwona mtoto anavuta bangi, usiangalie eti kamwona fulani. Ni sisi kina mama ambao tunaharibu nini? Watoto wetu. Kwa sababu mimi ndiye mtoto, mimi ndio ninayemzaa mtoto, ndiye ninafanyaje? Nayemlea kuanzia mdogo mpaka anapokuwa. Baba naye analea, ila baba ana nafasi ndogo sana ya kuwepo nyumbani kuliko wewe mama. Mtoto muda wote anakuwa na wewe, baba anakuwa yuko wapi? Yuko kazini. Kwa hiyo ili tupate watoto ambao wazuri, ili familia zetu ziwe nzuri, malezi yetu tusisubiri mpaka watoto wetu wakue wakubwa ndio tuanze kumfundisha vitu vizuri. Hiki kitu kizuri. Mtoto anapokuwa mdogo bado hajajitambua, naona huyu nikimwambia fanya hiki atakuwa haelewi. Mimi ndo niwe mwalimu, mimi natakiwa niwe mfano bora.
Natakiwa ni swali alfajiri, mwanangu hawezi kuniona kama naswali, amefanyeje? Amelala. Jirani hawezi kuniona kama mimi naswali, amefanyeje? Lakini inapofikia swalatu zuhuri, naposwali mtoto wangu anafanyeje? Tangu yuko mdogo, tangu yuko mdogo. Wanapofika wakubwa inakuwa ni ngumu, kwa sababu hajalelewa katika mazingira hayo. Tangu yuko mdogo, wewe mama anakuona unaswali, unaswali, anakuwa kila anavyokuwa, mara na miaka 5 anakuona. Unamkataza mwanao kusikiliza mziki, wewe mwenyewe katika TV unawacha? Wewe ndio wewe wa kwanza nyumbani kwangu binafsi, mimi nyumbani kwangu hata wageni wakija, sheria yangu ndio hiyo, hatusikilizi ni hatuangalii mziki. Vipo vitu ambavyo tunaangalia, lakini kuna channel zingine hatuzigusi kabisa, kwa sababu utakuta zingine ni za mziki tu. Yani hata kama kutakuwa kuna habari, lakini ni nyingi, ni nini? Ni mambo hayo. Kwa hiyo sisi wenyewe ndani, mtoto anakaa anasoma, umepata shughuli, unaona kabisa hii haifai na miziki na mangoma, unaenda na mtoto unamfundisha nini? Ina maana tayari wewe mama ndiye unamharibu nani? Mtoto. Hata akifikia katika umri wa usichana au wa ujana, matendo atakayoyafanya ni yale ambayo wewe mama unafanyeje? Unayafanya. Baba atatoka alfajiri asubuhi, anaenda kutafuta riziki. Akirudi, hata kama atakaa tu kidogo, lakini mtoto ana muda mchache sana kumjifunza kutoka kwa nani? Kwa baba. Lakini wewe mama tangu asubuhi uko na mwanao mpaka usiku. Kwa hiyo sisi wazazi tunatakiwa tuwafundishe watoto mafunzo yetu yaliyokuwa bora. Umefika mtoto karudi shule, tujue huu ni muda mtoto kuelekea wapi? Madrasa. Mwanangu anatakiwa uende madrasa, kwa sababu kule akifika atapata mafunzo ambayo kwa nini bora. Atafundishwa Qur'ani, atafundishwa haramu, atafundishwa halali. Madrasa unasaidiwa katika malezi, na wewe nyumbani mwanao akifika unafanyeje? Unaendeleza. Lakini kuna wazazi wengine wao wamekazania tu elimu za sekula basi. Mtoto kaenda shule, kama ni primary, kaenda shule karudi basi. Yani kuna watu au kuna wakina mama wanaishi, yani wanaishi tu ili mradi. Sisi kina mama tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu wa kike kuvaa hijab. Lakini kama mama umeamka asubuhi, umevaa tu kanga yako, kanga mbili labda na mtandio, unaenda dukani, unategemea mtoto wako wa kike atafanyeje? Eti kina mama, kama sisi tumeamka asubuhi tunaona ni kawaida, navaa tu kanga yangu chini na juu, najifunika, naenda dukani. Je, huyu binti yako yeye unataka avaeje? Au mtoto wako wa kiume baadaye akipata familia yake atailea vipi familia yake? Unadhani atamkemea mkewe, mke wangu kwa nini unavaa hivyo? Si mazingira ambayo ameyaona tangu kwa mama yake, kwa ataona ni kitu cha nini cha kawaida. Kwa hiyo sisi kina mama tuna kazi kubwa katika jamii, na hiki ambacho tunaona ni kitu cha kawaida ndio malezi makubwa. Yaani tunachukulia simple kabisa kwamba kawaida mtu anaangalia muziki mwanawe yupo, kawaida anagombana na majirani. Kumbe unaharibu nyumba yako, inakosa rehma za Mwenyezi Mungu, pia unaharibu kizazi chako na ndoa yako. Kwa hiyo sisi kina mama tuna kazi kubwa katika kuishi na jamii, kujenga jamii iliyo bora na familia zetu ndani zilizo bora. Tunatakiwa tujenge kwanza ndani familia zetu, kisha tutaweza kuicontrol jamii. Yaani kama leo ikitokea kila nyumba ikiishi vizuri ndani, familia yake ikapata malezi bora, wanawake tukajitambua, tukazijua kazi zetu. Yaani kila nyumba, yani isingetokea mwanangu mimi ana tabia hii kwa sababu kamuona mtoto wa jirani. Yaani kama ingetokea kila nyumba, kila mwanamama angejitambua, awe Muislamu asiwe Muislamu, angejitambua majukumu yake yeye kama mama, matatizo mengi yasingetokea. Tusingepata watoto wavuta bangi, tusingepata watoto wasiopenda kusoma, tusingepata watoto ambao wanakula madawa kulevya, tusingepata watoto wa kiume ambao wanataka kuwa jinsia ya kike, tusingepata. Yote ni malezi yetu sisi wakina mama. Salawatu. Katika jamii kwa sasa imebadilika sana, tabia mbaya nyingi zinazidi kuibuka kwa sababu wakina mama wengi wamekimbia majumba yao.
Ukitaka kuamini, ukiamka asubuhi pita kila nyumba, humkuti mama yuko wapi? Yuko nyumba. Unaambiwa kaenda wapi? Kaenda kazini. Kwa unakuta nyumba nyingi hazina walezi. Mtoto anaporudi shule anajichezea tu. Ushamwambia kwamba ukirudi chakula utakikuta, utafanyeje? Sawa mama, unaondoka. Huyu mtoto wako nani anamlea? Eti kina mama, mtoto wako nani anamlea? Hakuna anayemlea. Kwa hiyo mtoto anajilea mwenyewe, hata kama akifanya kitu kibaya hawezi kujua kama hapa anakosea kwa sababu hana mlezi wa kumwangalia. Ninavyosema kina mama wanakimbia nyumba zao, sio kama nyumba zote kina mama hawapo, wapo, lakini asilimia kubwa wanafanyeje? Wanatoka majumbani mwao. Tunasahau majukumu yetu kwamba sisi ni walezi wa familia zetu. Hii kazi ni ziada kwa mwanamke. Sio vibaya mwanamke kufanya kazi, lakini kwa mwanamke kazi si kitu muhimu kwake, ni ziada. Tumeelewana kina mama? Sijasema kwamba kazi haimfai, inamfaa, lakini kazi yako kubwa wewe ni malezi ya jamii, ni malezi ya ulimwengu, ni mlezi wa familia yako, ili matatizo yote ambayo yanajitokeza sasa hivi, nchi zinapambana, jamani tukemee tabia hii, tabia hii, hii ni yote kukosa malezi. Kama mama angesimama katika sehemu yake, yani kila nyumba mwanamke angesimama katika nafasi yake, haya matatizo yote leo yasingekuwepo. Na yani sitaki kumlaumu sana mwanamke kwamba wanawake wengi sasa hivi wanatoka katika majumba yao, ziko sababu zinazowafanya watoke. Kwa upande wa wanaume, kwa jamii yetu kwa sasa jinsi inavyoenda, wakina mama wanatoka katika ndoa zao au wanatoka katika majumba yao, anaishi na mume lakini anakosa matunzo. Yani mwanaume unasahau majukumu yako, wanaume wanasahau majukumu yao kwamba mimi natakiwa niilee familia. Mtu anaishi na mume lakini ni mume jina, mwanaume hajui majukumu yake, yeye akienda kujitafutia anatumia pesa zake na kwenye mambo mengine, na maana kama anatafuta familia zingine, lakini anasahau kama ndani nina watoto, ndani nina mke, natakiwa niishi, nifanye majukumu yangu kama vile inavyotakiwa. Kwa hiyo unakuta mama sasa, kama mume hasaidii hawa watoto, nimezaa watoto wanne, sasa mimi nitafanyeje? Unakuta anatoka anatafuta beseni, anaweka matunda, anatembeza mtaani. Lakini kama sote tungeshirikiana, baba na mama, wanaume kwa wanawake, tungeshirikiana katika malezi, na maanisha kama mwanaume angetambua majukumu yake kwamba haya ni majukumu yangu katika kuilea familia yangu, hata mama angeweza kutulia wapi? Au sio kina mama? Lakini wanaume wengi sasa wamefanyaje? Wamejisahau. Ndio maana tunapata hata watoto wa mitaani. Unakuta baba katelekeza familia, mama naye labda amekufa, mtoto anaenda wapi? Anahangaika. Lakini kama wote tungeshirikiana pamoja, kila mtu angejua umuhimu wa kazi yake ambao Mwenyezi Mungu amempatia. Mama mimi ni mlezi wa familia na baba yeye ni msimamizi wa familia, pia ni mlezi naye kwa mimi pamoja na watoto. Jamii yetu isingefikia hapa ilipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akiwaambia wanawake, na kaeni majumbani mwenu na wala msijishaue kwa majashauo ya kijahilia ya kizamani. Simamisheni swala na toeni zaka na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa mwanamke wa Kiislamu anatakiwa atulie wapi? Nyumbani kwake kwa ajili ya kuilea familia yake ili aweze kupata familia iliyo bora. Pia ili mwanamke aweze kujenga familia ambayo iliyo bora, anatakiwa asimamishe swala, atoe zaka na pia afanyeje? Amtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yani huwezi tu wewe yani ikatokea tu ukawa unaelea familia yako vizuri. Yani kuna vitu lazima, yani kuna sifa lazima uwe nazo. Kama mwanamke wa Kiislamu ambaye unahitaji familia yako iwe bora, uwe mfano mzuri katika familia yako, utoe zaka, utoe swadaka, umtii Mwenyezi Mungu, umtii na mtume wake, umtii mumeo. Tumeelewana kina mama? Tuswali swala tano ili tuweze kujenga familia zetu ziwe nini? Ziwe bora. Pia siku moja mtume alijua na mwanamke akimwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ulisema kwamba Mwanaume atakapokwenda vitani akapambana, akifa shahidi vitani, basi yeye moja kwa moja ataenda wapi? Peponi. Lakini je, sisi wanawake tufanye nini ili tuweze kupata na sisi ofa kama hiyo? Mtume akamwambiaje? Mtii nani? Mume wako, ili tuweze kupata ofa kama ambayo baba zetu wamepewa au waume zetu wamepewa, tuweze kufanyaje? Tuwatii wao. Katika kuwatii, ukisoma vizuri ndani yake tutakuta malezi ya nini? Ya familia. Sasa ndoa nyingi sasa hivi, ndoa nyingi zinakufa kitu kidogo tu, kumtii tu mumeo. Yaani utakuta mtu anajifaharisha, yaani mimi nimsikilize, simsikilizi. Usipomsikiliza yeye utamsikiliza nani? Usipompenda mumeo kwa dhati, ukamsikiliza na kumtii, ukamtii nani? Umezaliwa, umelelewa nyumbani, umeolewa. Baada ya hapo kuna nini? Tukishaolewa tuseme, tujitizame, baada ya hapa mimi tena nimebakisha nini? Nimebakisha kufa. Ehe, na nikishakufa huko ninapokwenda nimetengeneza mazingira gani? Nimepewa jaribio dogo tu. Si jaribio dogo kama nikilitazama, jaribio kubwa ama dogo la kumtii nani? Mume wangu. Nimeshatoka katika mikono ya wazazi wangu, sasa kumtii mume wangu ili niweze kuilea vizuri familia yangu. Salawat. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mimi kama mwanenu, dada yenu, mdogo wenu, nasaha zangu kwenu, tuwatii waume zetu, tuishi vizuri na majirani zetu, tuwe na mapenzi nao makubwa yani tusipelekee, yani tusione kwamba kugombana au kuishi vizuri na jirani ni kitu kibaya. Tujipendekeze pia. Hata kama inatokea jirani anakununia, unashangaa, mbona ananinunia au hanisalimii? Tujipendekeze, tusiseme esi kaninunia na mimi, tujipendekeze, kwa sababu haya ni maisha na maisha yanazunguka ila yana mwisho wake. Kwa sasa tunaona tu ni mchezo mchezo, kwani kitu gani? Lakini tuna muda mfupi sana. Mwenyezi Mungu kwetu anaona dunia kwamba nini? Ni upuuzi tu, ni upuuzi tu. Lakini sisi tunavyoitizama tunaona ni kitu kikubwa mno, tunajisahau kwamba muda wowote tunaweza kufanyeje? Kufariki. Na tukishafariki, tukishafika kule, hata ukisema ya laitani haisaidii kitu. Kwa hiyo nawashauri na wasii na kuisii nafsi yangu, tuishi vizuri katika jamii, tuishi vizuri na waume zetu, tuishi vizuri na watoto wetu, tuwalee vizuri, kwa sababu mwisho wa yote watakaoenda kuulizwa ni kina nani? Ni sisi walezi. Tumewalea vipi watoto wetu? Tumeilea vipi jamii yetu mpaka sasa imefikia hapa? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kina mama mliofika hapa mmefaidika sana. Basi naomba mkifika huko majumbani muweze kufanyeje? Kuwaambia kina mama wenzenu ambao hawajaweza kufanyeje kufika hapa. Hata itakapotokea kwamba siku nyingine mkaambiwa kuna semina kwa ajili ya kina mama, yani muwape ari wenzenu mori wa kuja kufanyeje, kuja kusikiliza, kwa sababu naamini nyinyi wenyewe mmejifunza mambo mengi hapa. Kwa nawaomba mkifika huko muwashawishi waache kukaa vijiweni kupiga story, yani kuteta, kupata dhambi bure, wakati kuna vitu vizuri wanaweza kuja kufanyaje, kujifunza na kupata thawabu. Mimi kwa leo naomba niishie kwa hapa. Wa hadha, salamu alaikunna wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Naam, asante sana Mama Murtadha kwa nasaha nzuri. Ni wakati wenu pia kina mama kusikia kutoka kwenu, kuanzia kwenye mada ya kwanza iliyozungumzwa baina ya tofauti ya nyumba na nyumbani, lakini pili kwenye mada pia ambayo Mama Murtadha ameizungumza juu ya malezi na namna gani mwanamke anaweza akawa na mchango katika kujenga nyumba iliyo bora zaidi. Inshallah tunategemea kusikia kutoka kwenu, kama ni swali, kama una mawazo mapya, kuna chochote ambacho unatamani kukiongezea, basi huu ni wakati wetu. Inshallah, karibuni sana. Labda nianze na mama yangu pale ambaye Ni mtu mzima, yeye ametuzidi kiasi. Mama, karibu, tuambie katika ambayo tumeyajadili.
Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, ninashukuru kwa mada iliyozungumziwa leo kuhusu malezi kwa watoto. Mimi nikiwa nimesimama hapa mbele yenu, kuna baadhi hapa wengi wananiita bibi, kuna baadhi hapa wanangu, kuna baadhi wadogo zangu humuhumu. Ninashukuru kwa mada hii ya leo. Nitazungumza tu mawili matatu machache kuhusu malezi kwa watoto. Tukichukulia karne ya sasa hivi tulionayo, kwa kweli ni ngumu kwa kizawa cha sasa hivi, tofauti na miaka tuliozaa sisi ya nyuma ya zamani. Hivi vizao vya sasa hivi kwa kweli vimebadilika mno, haviambiliki wala hawasikii. Kadiri wazazi wengine wanavyojitahidi kuwalea watoto kwa hali na mali, lakini unakuta mara nyingi wanashindikana. Na kuna wazazi wengine hapo hapo ninawaona wanashindwa kweli kuwadhibiti watoto wao. Hata akimwona mwanaye anafanya mambo ndivyo sivyo, hawezi akamkemea hata kidogo. Na unaweza ukampelekea malalamiko, mwanao anafanya hivi, anafanya vile, utakuta ndio kwanza anakuvalia kibwebwe, anakusimamia kidedea kwa kuona mwanaye unamuonea. Mwanangu hawezi kufanya hivyo, mwanangu hawezi kuvuta bangi, o mwanangu hawi muhuni. Wakati wewe hushindi naye masaa 24 yule mtoto, wewe unashinda nyumbani, mtoto anapita huko kuzurura masaa yote, utajua mangapi anayoyafanya kule mpaka umtetee. Sasa kadiri unavyoletewa malalamiko ya mwanao, mzazi uwe makini, simama kidete kumuonya mtoto wako. Lakini utakuta anakutusi wewe pale, mtataka hata kupigana. Ukiuliza tatizo, kupeleka mashtaka tu ya kuhusu mtoto wake. Kwa hiyo jamani, naomba wazazi wanaojitahidi kuwalea watoto wao vizuri wajitahidi, na wale wanaowabeba watoto wao mgongoni kuchekelea maovu kwa watoto wao, kwa kweli tafadhali naomba wajirekebishe huu mwenendo, wawe Bennett na watoto wao kuwaonya na kuwarekebisha. Huu uzao tuliokuwa nao sasa hivi kwa kweli uzao wa nyoka. Uzao wa Musa ulishapita enzi yetu sisi. Sasa ukiwa uzao wa nyoka, una kazi, una mitihani, majaribu ni mengi sana. Kwa hiyo ninaomba wazazi mjitahidi. Sisi tushapita wakati wetu, tumeshalea petu pamepita. Kazi kwenu.
Asante sana. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Mzungumzaji amezungumza pale wakina mama kuwa wakati mwingine bize na kutafuta riziki za nyumbani na kuwaacha watoto wakikua wenyewe. Yaani mtoto badala ya kulelewa anaachwa akue kama mmea ambao umepandwa ukaachwa tu, mvua ndo unaukuza, jua ndo unaukuza, lakini haumwagiliwi, haukatiwi katiwi majani na kukuzwa katika mazingira ya salama. Kwa hiyo akiwa na maana hiyo kwamba uzao wa nyoka ukiwa ni uzao ambao una changamoto za namna hiyo. Naam, asante sana bibi. Na mwingine yoyote ambaye anaweza kuendelea kutupa mchango katika yale ambayo tunayajadili. Asante, kuna dada yetu yuko kule.
Asalamu alaikum. I mean, na maoni sijui ushauri, yani kama nataka niongezee fulani hivi. Darasa letu tulivyoanza mwanzo tulionyesha kabisa nyumba kama tatu hivi, nyumba nzuri kabisa zipo kwenye uhalisia mzuri. Alafu tukaja tukaoneshewa nyumba mbaya mbaya ni kuukuu zimechakaa. Alafu na dada yetu pale katoa somo. Kwa ufahamu wangu mimi, zile nyumba tulizoonyeshwa pale na lile darasa alilotoa dada zinaendana. Yaani kivipi? Ni kwamba ukiwa na nyumba nzuri alafu mama au sisi wasichana tunaotarajia kwenda kwenye ndoa, ukiwa na nyumba nzuri lakini ndani hakuna malezi ambayo Mazuri, hamna amani na hivyo yani sisi hatuwalei vizuri watoto wetu, tunagombana labda hivi na mume wako, nyumba hata iwe nzuri vipi haitopendeza, hata ndani kuwe kuna nini. Lakini ukiwa na nyumba ile kama ile tulivyoonyeshwa zile mbaya mbaya zile tatu zilizokaa ubaziwa huko, lakini mkaa ndani mna maelewano vizuri na mume wenu na mume wako yani na watoto, mkaa na malezi mazuri ya Kiislamu, nyumba hata iwe ikinyesha mvua maji yanamwagikia ndani, nyumba itakuwa nzuri, hautojali kitu chochote. Ni hivyo tu nilivyoelewa mimi.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Naam, dada ameelezea vizuri sana, ameelezea, ameconnect baina ya mada ya kwanza na mada ya pili, lakini kikubwa alichokuwa anakizungumzia ni mahusiano ambayo yanatakiwa yawepo ndani ya nyumba. Haijalishi unaishi kwenye jengo la aina gani. Haijalishi unaishi katika jengo la aina gani. Amesema kitu kizuri, kama kwenye nyumba kutakuwa na mahusiano mazuri, hata kama itatokea unakaa kwenye nyumba mvua ikinyesha maji yanaingia ndani, hata kama utakaa kwenye nyumba ambayo jua likiwa linawaka basi mle ndani mnatafuta tena uko ndani, lakini unatafuta sehemu yenye kivuli. Lakini kama ile nyumba imezingirwa, imefunikwa na upendo ndani yake, imefunikwa na furaha na amani ndani yake, majumba mengine ya nje wewe hautokuja kukaa kuyatamani. Lakini hata akitokea ukaenda kuishi kwenye nyumba za kifahari, ukaenda ukaishi kwenye nyumba nzuri yenye kila kitu ndani, kila ambacho unakihitaji. Unahitaji TV, basi una inchi 65 pale imetundikwa ukutani. Unahitaji kitanda kizuri na yenye godoro la tanform inchi 8, inchi 10 liko pale, ni kunesanesa tu kitandani. Unahitaji masofa mazuri yapo mle ndani, leather ya kutosha, tiles nzuri, taa za kila aina zipo ndani ya nyumba, mapambo ya kila aina. Lakini nyumba hiyo ikawa haina mahusiano mazuri, ikawa haina maelewano mazuri baina ya wale watu wanaoishi mle ndani. Ujeuri umekithiri baina ya mke kwenda kwa mume, baina ya mume kutokumheshimu mke wake, watoto kutokupata malezi bora kwa wazazi, wakawa wanaishi tu vile wanavyojisikia, wanawakebehi wafanyakazi wao ambao wanawasaidia shughuli za mle ndani. Basi nyumba design hiyo huwa mara nyingi inakuwa haipendezi. Wakati mwingine mtu anatamani asikae nyumba ambayo inakuwa haipati baraka za Mwenyezi Mungu na kadhalika. Nijaribu kusherehesha na kuongezea katika yale ambayo dada ameyazungumza. Asante sana dada yetu. Mwingine jamani, kina mama, swali, mawazo mengine ya kuongezea?
Asalamu alaikum. Na wazo au na ushauri, inabidi utolewe elimu kwa watu. Mwingine analea familia yake anaona ni sahihi kwa sababu hajui malezi bora ni yapi kwa kutoa katika familia yake. Asante.
Ushauri wa dada hapa ni kupatikana kwa elimu. Sisi dada Mama Murtadha ametupa ushauri mzuri sana mwishoni, amesema sisi ambao tumebahatika kupata fursa ya kuwepo hapa, tukitoka tukawa mabalozi kwa wengine. Manake nawe ukikaa na marafiki zako, ukikaa na, nitumie lugha ya mtaani ambayo tumezoea kuisikia, labda umekaa na shoga yako, rafiki yako, basi msiache katika kuhusiana maneno mazuri, kuambiana katika maneno mazuri. Na maneno mazuri sio lazima umsomee aya ya Mwenyezi Mungu, sio lazima umsomee hadithi za Mtume, sio lazima umwambie maneno ambayo yako nje ya uwezo wako kufikiri. Ni yale yale ambayo wewe unaweza ukamwambia ambayo umeyasikia hapa, na wewe ukawa ni sehemu ya watu ambao wamesambaza hii elimu ambayo imetolewa hapa. Asante sana mdogo wangu. Jamani, naendelea kusikia. Natamani hata niulizwe swali au tumuulize Mama Murtadha swali. Mwingine jamani?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nashukuru kwa mada hii ni nzuri sana, nimefurahi nayo. Ila tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu alee familia zetu na majumba yetu. Sina mengi zaidi ya hayo.
Asante. Dua njema kutoka kwa mama insha Allah. Kuna dada pale nyuma. Asante.
Assalamu alaikum.
Mi mada yangu inahusiana na watoto. Mtoto wa miaka 2 au mwaka mmoja utamkuta mama wa Kiislamu anamuona mwanaye anakatika, anaimba nyimbo za kidunia, hamkemei, hamkatazi, anamwangalia. Si jambo zuri. Na majina ya kuwaita watoto mbwa, nguruwe. Mwisho wa siku mtoto anakuja anakuwa kama tabia za mbwa, za nguruwe. Ikiwa wewe mzazi mtoto wako ushamtanguliza kwa jina lile la mbwa, na yeye anakuwa na akili za kimbwa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, tuachane na madai na kauli hizo za kuwaita watoto majina hayo. Asante.
Asante sana.
Kuna kimoja nilisahau katika wanafunzi wa madrasa. Wanafunzi mbona kama wanafunzi asasa wasichana, mkiwa chuoni mnafundishwa jinsi gani Mtume alivyoishi na Uislamu jinsi gani ulivyo, lakini wanafunzi wa kisasa wakishatoka tu pale chuo, wakishafika nje kidogo ya chuo, maneno ambayo wanaongea kusema kweli hadi watu wanajiuliza, hivi hawa ni wanafunzi kweli wametoka chuo? Je, uko chuo wametoka kusoma nini? Hivi ndio ustazi wao walivyowafundisha? Jamani wasichana, pamoja na mimi nahusia nafsi yangu pamoja kuwahusia wasichana wenzangu na wadogo zangu huku, tusiuzalilishe Uislamu wetu aliotuletea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapotoka chuoni tuwe basi na maadili ya kichuo, tumuogope Mwenyezi Mungu, lakini tunafundishwa mambo mazuri. Tukishatoka nje ya chuo tu tunasahau yote, tunaanza kuenda mambo ya kidunia. Je, kweli tutajenga nyumba nzuri kama tulivyoziona pale? Si tutajenga nyumba mbovu zile za mabati, za naniliu, za nyasi. Tujirekebisheni jamani.
Allahumma salli.
Samanini, ila naona ni jambo zuri kwa sababu tuna wasichana wengi, tuna wakina mama. Jamani, ndugu zangu Waislamu, tusidharau huu mkono, ni utupu kwa mwanamke. Tusidharau miguu, yani tusitafute, tusifanye kwamba kitu fulani tu ndio uchi wa mwanamke. Hapana, mwanamke hata mguu wake tu akiuonyesha ni nini? Ni uchi kwake. Huu mkono tu hapa, yaani unaona mimi nilivyovaa nimeishia hapa. Huu mkono wangu hapa nikiuonyesha ni nini? Kwa hiyo tusipelekee mind zetu kwamba ni uchi, yani ni ile special, yani kuna kitu fulani hiyo ni uchi. Hapana. Mwanamke, jua wewe unatakiwa kuacha vitanga vyako viwili vya mikono pamoja na nini? Na uso wako. Kwa hiyo tunapokwenda madrasa huko tuwe na hijabu iliyokuwa kamili. Simaanishi kijuba ukivaa ndo hijabu. Uwe na hijabu iliyokuwa kamili. Jitizame. Si mnaniona mimi hapa nilivyokuwa hapa? Niangalieni vitanga vyangu viwili vya mikono na nyuso zangu. Si ndio jamani? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, yani tusitoke tu, lazima kwanza tujitathmini. Mimi kama mwanamke wa Kiislamu, je, nimetokaje? Naonekanaje? Sio natoka huko shingo yote hii hapa iko ni uchi pia, hii shingo yote unapata dhambi. Kwa hiyo kila unavyotembea unapata dhambi, ukiongea unapata dhambi, yani ukiongea maneno ambayo si mazuri unapata dhambi. Sasa kwa nini kila ukikaa upate dhambi? Yani kuna dhambi zingine hazina ladha hata kidogo. Mfano kama hii eti mkono hapo uko wazi, haina ladha. Mabaibui sasa hivi mpaka 3000 3000 yapo. Nguo sasa hivi bei rahisi ambazo unaweza ukavaa ukafanyeje? Ukastirika. Au sio ndugu zangu Waislamu? Kuna dhambi zingine sio lazima kuzipata, yani hazina ulazima kabisa. Unaweza tu kuepukana nazo na usipate kabisa, kama kuvaa nini? Hijabu. Yani ukijizoesha ni rahisi mno. Yani nafikia hatua hata kutoka ndani kwenda dukani lazima uchukue nini? Baibui, na unatenga kabisa mabebu yako, haya nitakuwa kwa ajili ya kutembea labda nikiwa naenda dukani au naenda kusalimia majirani. Sikatazi kuvaa dera zuri, unavaa, lakini wewe kama mwanamke wa Kiislamu hutaki kuwatamanisha watu ambao walikuwa nini nje. Unavaa nguo yako nzuri, lakini ukiwa una matembezi yako unavaa stara zako vizuri, unatoka, mbona tu ni rahisi. Kwa hiyo ndugu zangu, pia huo ni miongoni mwa ushauri wangu. Naomba sana tujizoeshe, kwani haiwezekani? Sasa hivi kuna mama wengine hata kama utamkuta anavaa dera anapiga juba lake kubwa kiasi kwamba nini, yani haonekani, lakini haisaidii kitu. Kuvaa kwako wewe juba kubwa ndani una dera haisaidii kitu. Kwa sababu gani? Nikitoka hapa naenda wapi? Kupanda daladala. Ehe, nikishapanda daladala limejaa, nafanyeje? Nashikilia nini?
Ukishashikilia chuma, juba linakufuata huko juu, mkono unakuwa haya, unatembea labda unaenda sehemu kutembea, haujavaa trouser, yani haujavaa skin tight, labda hujavaa jeans au hujavaa, una maji, mvua zimenyesha, kuna maji, unahitaji ufanyeje? Ushike nguo, tayari mguu ushafanyeje? Lakini kama umevaa ndani suruali, unavuka maji, unavuka vizuri, yani hauonekani. Kwa ndugu zangu, yani kuvaa hijabu ni kwepesi sana, lakini kama wewe unafanyeje? Unajali. Ila kama hujali, yani huogopi kwamba kuna dhambi. Unajua kuna wengine unajisahau kabisa, yani anatenda dhambi alafu yani haofii kabisa, yani huku anafurahi. Zile aya za Mwenyezi Mungu zimekuja nyingi kuhusiana na mtu akifanyeje, anatenda dhambi hali ya kuwa anacheka. Sio za uongo. Kwa mtu unakuta ni una kawaida, kumbe ni kitu kizito na kikubwa. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, tujitahidi sana kwenye swala la nini, la hijabu. Unapotoka nyumbani kwako lazima ujitizame kama mwanamke wa Kiislamu, msichana wa Kiislamu. Je, mimi hivi nilivyotoka niko sahihi? Si ndio jamani? Sio lazima shekhe aliyoko huko nyuma akwambie eti kavae baibui. Wewe mwenyewe hujui wajibu wako. Kila siku madrasa si unasikia, pengine mama nyumbani amekwambia hiyo nguo sio nini, sio nzuri, kabadilishe, lakini we hamna, nataka tu nipende. Uogopi? Tena hiyo ni dhambi ambayo haina ladha, mimi naiona. Yaani kuna dhambi zingine nasema da, kweli amekosea, unatakiwa utubie kwa nani? Kwa Mola wako. Lakini kuna kidhambi chingine hakina ladha, yaani ni kitu cha kirahisi tu kufanyeje? Kuvaa hijabu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna jambo ambalo na mimi nimeona nitumie fursa hii kuongezea kutokana na mchango wa dada pale nyuma. Amezungumza kuhusiana na mabinti ambao wanatoka madrasa, wanatoka kujifunza Qur'ani, wanatoka kujifunza vitu mbalimbali darasani madrasa, lakini wanapotoka tu nje ya majengo ya madrasa mambo yanakuwa tofauti, maadili yanakuwa tofauti, tabia zinakuwa tofauti, kiasi cha kwamba wale wanaenda kutoa picha ambazo sio nzuri katika Uislamu. Na hii haipo tu kwa mabinti ambao wanasoma madrasa kama dada alivyozungumza, ipo kwa kila mtu ambaye yeye ni Muislamu. Hii ni kwa kila mtu ambaye yeye ni Muislamu. Utakapofanya jambo lolote lolote, kina wadogo zangu hapa, naombeni utulivu kidogo. Utakapofanya jambo lolote na wewe umebeba nembo ya Uislamu, kama mimi sasa ni kijana wa Kiislamu, nikafanya jambo lolote ambalo linaweza likaleta picha mbaya katika jamii, likaleta taswira mbaya katika jamii, mimi nakuwa ninaudhalilisha Uislamu kiujumla, kwa sababu asiyekuwa Muislamu, kuna kauli zingine wanazizungumza, kosa nimefanya mimi Ali, Hashim, lakini yule atasema ndo tabia zao Waislamu, ndo Uislamu unavyofundisha. Kwani tunaona ni mara nyingi inatokea wakati huo, si ndio? Wakati wetu wa sasa. Kosa anaweza akalifanya mtu mmoja, lakini ikalaumiwa jamii nzima. Kama kosa linaweza likafanywa na mtoto, ikalaumiwa familia nzima. Ah, ndivyo walivyo ile familia. Kwanza wachoyo kama nini? Kwa sababu mtoto mdogo kamnyima mtoto mdogo kitu chake. Inaonekana ni familia, ni malezi ya familia. Kama ni sawa sawa na vile linapokuja swala la Uislamu. Kwa wakati mwingine ni jukumu letu sote tuliokuwepo hapa ndani kulinda shakhsia, kulinda muonekano wako, kulinda maadili yako, kwa sababu wewe umebeba nembo ya Uislamu. Mtu akikuona wewe na maadili mazuri, kesho na kesho kutwa itakuwa ni njia rahisi ya kumkaribisha katika imani yako na akakuelewa, kwa sababu anaona Waislamu ni watu wa aina fulani, wenye huruma, wenye upendo, wenye mahusiano mazuri na watu wengine wasiokuwa Waislamu na kadhalika, wana malezi mazuri na kadhalika. Kwa hiyo mtu anaweza akavutika. Ukisoma historia ya Mtume, sio watu wote aliopigana nao vita wakaingia katika Uislamu. Sio watu wote alienda akawaambia Mwenyezi Mungu amesema 1 2 3 wakawa ni Waislamu, ndio wakabadilika wakawa Waislamu. Kuna baadhi ya watu wamemfuata Mtume Muhammad wakaingia katika Uislamu kwa akhlaki tu ya Mtume Muhammad. Vile wanamuona Mtume ana huruma, ni mwaminifu, ni mkweli. Yaani mtu anamtafutia kosa, lakini mbona mtu huyu amekamilika kila mahali? Sasa hata kama Sielewi ujumbe ambao amekuja nao, lakini mbona uhalisia wa maisha mwanadamu ambao tunautaka huyu ndo kaubeba. Kwa mtu anaona mimi namfuata, huko ndo kuna njia sahihi. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa kumalizia, kuhusiana na maisha tunayoishi kila siku. Wakati tunaanza darasa letu tumeoneshana picha za nyumba pale. Dada alikuwa ametukumbusha kuna baadhi ya nyumba zilikuwa zinaonekana zina muonekano mzuri na nyumba zinaonekana ni za kifahari. Sisi tunaziita nyumba za kifahari. Lakini kuna nyumba zingine zilikuwa ni kuukuu, zimechoka, zina mazingira ambayo sio mazuri sana. Lakini swali la kujiuliza ambalo tunapaswa kujiuliza sisi wote kwa pamoja, yapi maisha ambayo Mwenyezi Mungu alitaka sisi tuishi katika ulimwengu wetu tuliokuwa nao hapa duniani? Ni yapi maisha ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia sisi tuyaishi? Mwenyezi Mungu hakutuwekea sisi misingi au alitukataza katika Qur'ani kwa kupitia mtume wake kuishi kwenye nyumba kama zile ambazo tuliziona zenye muonekano mzuri? Ni dhambi kuishi katika nyumba zile? Ni makosa? Sio makosa, si ndio? Kwa nini tunaishi katika nyumba zile zingine tofauti na zile nyumba za kifahari? Kuna mambo mengi sana. Kuna watu tunaweza kusema elimu, kuna watu kusema kipato, kuna watu kusema mambo mengi sana, si ndio? Kwa sababu zile nyumba ni za gharama. Ili uishi kwenye nyumba mfano wa nyumba zile ni za gharama, zinahitaji gharama kadhaa zitumike. Yawezekana kulingana na aina ya kipato tunachokipata, labda hakitoshelezi kujenga nyumba za design ile. Sasa swali langu, kwa nini sisi hatuna kipato kikubwa? Na Mwenyezi Mungu katika Qur'an na Mwenyezi Mungu katika majina yake amejisifu yeye ni tajiri kuliko kitu chochote, kuliko mtu yoyote, kuliko kiumbe yoyote ulimwenguni. Na miongoni mwa maneno yake mazuri, anasema ud'uni fa astajib lakum, niombeni na mimi nitafanya nini? Nitawajibu, nitawapa katika yale ambayo mnaniomba. Ni kweli hatumuombi Mwenyezi Mungu juu ya kuwa na nyumba nzuri? Ama tulijisahau wakati tunaomba tulisahau kuomba nyumba nzuri? Au tunapoomba Mwenyezi Mungu hatumuombi kuwa na kipato cha kutosheleza? Kwa nini hatupati? Kwa nini hatui na nyumba nzuri? Kwa nini hatui na maisha mazuri kama tunavyoona watu wenzetu wanaishi nayo? Hili ni swali ambalo ni vyema tukajiuliza sisi ambao tupo hapa ndani wote kwa ujumla, sana sana wazazi ambao mpo hapa ndani. Mara nyingi huwa napenda kuwaambia hata vijana wenzangu ambao huwa nikizungumza nao, inabidi tu na maisha yetu yawe na mabadiliko, na ndio mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kauli Imam Ali anasema ameangamia yule mtu ambaye leo yake, jana yake ni sawa sawa na leo yake, na kesho yake itakuwa sawa sawa na leo yake. Yaani jana na leo kwako haina tofauti, na ikifika kesho pia hakuonekani tofauti ya aina yoyote. Wewe ni mtu ambaye umeangamia, kwa sababu maisha ya Kiislamu ni maisha ambayo yamebebwa na mabadiliko. Mabadiliko katika nini? Mabadiliko kuanzia kwenye maadili. Kama hivi tunavyotegemea tukitoka hapa tuende tukawa mabalozi wa kutoa elimu kwa wenzetu, lakini pia kuna mambo ambayo tumeyasikia yawezekana tunayafanya katika maisha yetu, tuende kuwa ni watu wa kuyaacha yale mambo. Lakini pia maisha yetu yanapaswa kuwa na mabadiliko pia katika namna gani ambavyo tunamuendea Mwenyezi Mungu, maombi gani tunayapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Maisha yetu yanapaswa kuwa na yenye mabadiliko pia kwa namna gani ambavyo tunaingiza vipato katika maisha yetu, ili watoto wetu wasiishi maisha ambayo tunayapitia sisi kwa sasa hivi. Kwa sababu yawezekana sisi kwenye maisha ambayo tuko nayo tumefeli kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kulingana na namna gani ambavyo tumejiangamiza na maisha ambayo tuko nayo. Tunatumia muda mwingi na nguvu nyingi na focus kubwa ipo katika kutafuta maisha ya kiulimwengu, tukajiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Sasa ukijiweka mbali na Mwenyezi Mungu na yeye ndio anayetoa riziki, maana yake Mwenyezi Mungu anakuacha wewe uhangaike mwenyewe.
Katika adhabu ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akampa mja na ni mbaya sana, ni Mwenyezi Mungu kutelekeza, wakakuacha ufanye unavyojisikia. Wewe unaweza ukaamka asubuhi ukafanya mambo yako, katika mambo utakayoyafanya Mwenyezi Mungu hakutilii rehma baraka yoyote wala hakuongozi. Ukaendelea na mambo yako mchana, ukaendelea na mambo yako usiku mpaka ukaenda kulala. Yaani wewe katika maisha yako Mwenyezi Mungu hakuzingatii. Anasubiri tu ahadi yako ile ambayo umeahidiana naye siku fulani ikifika akuchukue, mkakutane huko kuanzia kwenye maisha ya barzakhi mpaka akhera siku ya kiyama. Ni adhabu mbaya sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama maisha yako yatakuwa yanakukaribisha wewe na Mwenyezi Mungu katika amali zako zote unazozifanya. Na tukisema hivi hatuna maana kila wakati wewe ni mtu wa kufanya ibada wa kuswali tu. Yaani ibada ya Mwenyezi Mungu haishii kwenye kuswali na kufunga tu peke yake. Kila unachokifanya cha halali ni katika sehemu ya kutekeleza maamrisho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiwa unafanya kwa usahihi, kwa uaminifu, kwa uadilifu, Mwenyezi Mungu atakuongezea. Kuna kauli pia nzuri sana. Mwenyezi Mungu anasemaje? Nishukuruni na mimi nitawazidishieni. Si ndio Mama Murtaza? Nimesahau kwa lugha ya Kiarabu, lakini wanasema nishukuruni. Mwenyezi Mungu anasema nishukuruni nami nitawazidishieni. Kwa Mwenyezi Mungu akikupa 10,000 mfano, ninachukulia kama mfano, Mwenyezi Mungu anaweza kukupa hivi hivi 10,000, ukafanya kazi ukapata riziki kiasi cha mfano labda shilingi 10,000, ukasema alhamdulillah rabbil alamin. Ni neno moja tu linatumia sekunde 3 kulitamka, alhamdulillah rabbil alamin. Umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile neema ambayo amekupatia. Mwenyezi Mungu atakuzidishia kwa sababu wewe ni mtu mwenye kushukuru. Na haya ni maisha ambayo hata sisi kwenye maisha yetu ya kawaida, mtindo wetu wa maisha kila siku yapo, si ndio? Ukampatia mtoto zawadi akafurahi na akakushukuru, kesho hautopata hamu ya kumpa tena, utampa tena, na akakuonesha furaha na upendo, akakushukuru zaidi. Kila wakati utakuwa ni mwenye kumfikiria na kumzingatia yule mtoto ili umpatie zawadi nyingi zaidi, kwa sababu namna gani anaonesha kuridhika na kile ambacho unakipata ama anakipata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama binadamu wa kawaida anaweza akawa na hiyo hali, anaweza akawa na hiyo imani ya kumzidishia yule ambaye anamshukuru, ya kumpenda yule ambaye anamshukuru. Vipi Mwenyezi Mungu ambaye tunasema yeye ni mkarimu kuliko kitu chochote? Vipi Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio mwenye huruma kwa waja wake? Vipi Mwenyezi Mungu ambaye ndio ana mapenzi na waja wake? Manake ukimshukuru atakuzidishia, ukamshukuru zaidi atakuzidishia zaidi, ukamshukuru zaidi atakuzidishia zaidi. Manake yawezekana hata aina ya maisha tunayoishi wakati mwingine tunasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yawezekana tunasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana maisha yetu yanabaki kuwa static pale pale, yako vile vile, hayabadiliki, hakuongezeki kitu. Zaidi na zaidi matatizo na changamoto zinakuwa ni nyingi zaidi. Na inafikia hatua kiasi cha kwamba mtu mpaka hata anaogopa kupata pesa, kwa sababu akipata fedha tuna matatizo yani kama matatizo yako mlangoni anakusikilizia hivi, ukishika tu hela, si mtoto akaumwa, si mara mtoto kampiga mwenzie kule kamvunja mkono, mara sijui kuna msiba nyumbani huko kunatakiwa mchango, mara kuna watu wako wa karibu yani unakuta vitu vinakuzonga mpaka unachukia kushika hela yani. Lakini ukiwa huna kitu kumetulia kabisa, hamna anayefariki, hamna anayeumwa, hamna mchango wowote na kadhalika. Maisha yanaenda kwa mfumo huo. Kwa tuwe ni waja wa kumshukuru Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atuzidishie, lakini pia tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atuzidishie. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, na waomba sana tuwe ni wenye kuishi maisha yenye mabadiliko. Kina mama, tuende tukaishi maisha yenye mabadiliko. Kina mama wana watoto wadogo wazuri hapa, alhamdulillah. Watoto wetu wasiishi maisha ambayo sisi tumeyaishi. Wadogo zangu ambao mnasoma madrasa leo mmefika hapa, alhamdulillah, wa mabinti wakubwa wazuri, mashallah. Maisha ya ulimwenguni, maisha ambayo mnaishi mtaani, mkaona mabinti wenzenu wanavaa vibaya, wanavaa nguo ambazo hazina stara, wanapata pesa, mkaamini ili ufanikiwe kwenye maisha ni lazima uwe kama wao. Ule ni uongo, ile ni fedheha, ule ni udhalili. Maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayataka ni wewe ufate amri zake, mshukuru na umuombe, na Mwenyezi Mungu atakuwa mkarimu. Kwenye Qur'an kuna aya Mwenyezi Mungu anasema, Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, Khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal, hapo ndo pazuri. Ikra wa rabbukal, soma we binti, soma we binti, wa rabbukal akram, na Mola wako ndio mkarimu. Mola wako ni mkarimu. Manake ni nini? Wewe soma, wewe soma, nenda kafanyie kazi elimu yako, alafu mwisho wa siku mwachie Mwenyezi Mungu akuonesha ukarimu wake uko vipi. Alafu uone elimu itakavyokunufaisha, elimu itakavyokujengea maisha mazuri, elimu itakavyokuletea heshima katika maisha yako. Kwa hiyo nawahusia pia mabinti ambao mpo hapa, ambao mnasoma madrasa kama dada yetu alivyotuambia pale, tuende tukayafanyie kazi elimu ambazo tunazipata madrasa, tuishi maisha tofauti, tusiige maisha mitandaoni. Lakini pia kuna madada wengine wako hapa ambao wanajishughulisha na mambo mengi, biashara na kadhalika, wanalea wadogo zao manyumbani. Tuwazingatie ndugu zetu ambao tunaishi nao. Twende tukatengeneze mahusiano mazuri baina ndugu zetu ambao tunaishi nao kwenye nyumba. Tukiweza kutengeneza nyumba nzuri, tutatengeneza na ujirani mzuri. Tukitengeneza ujirani mzuri, tutatengeneza jamii nzuri ambayo itakuwa ina ushirikiano na itaweza kuleta mabadiliko na maendeleo katika familia zetu. Naomba nisizungumze sana, niseme tu hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama Murtadha alikuwa anaomba na alitoa wazo. Tupo katika kipindi cha Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sijajua Sheikh Idrisa, wanafunzi wako wanaweza tukapata kasda labda ndogo tu, hata kama ni dakika 2 ya kumsifu Mtume, kisha nitaomba katika wamama hapa mmoja wao ajitolee kutoa neno la shukrani kwa taasisi ya Falah Islamic Development ambao wameandaa hii semina ya leo. Alafu baada ya hapo inshallah tutasoma dua ya kufunga na tutaendelea na ratiba nyingine ambayo ni kupeana tabaruk na kurudi katika majukumu yetu ya kila siku.
Sifa zake natamani kwa watu kuzibaini, sifa zake natamani kwa watu kuzibaini, wala zina kifani, haziwezi kuandikika, wala zina kifani, haziwezi kuandikika. Sifa zake natamani
Kwa watu kuzibaini.
Sifa zake natamani kwa watu kuzibaini, wala zina kifani, haziwezi kuandikika, wala zina kifani, haziwezi kuandikika. Sifa endapo majabalini, nyayo ze uwanjiani, endapo
majabalini, nyayo ze huwa njiani. Ajabu ni mchangani, nyayo ze huzioni. Ajabu ni mchangani, nyayo ze huzioni. Sifa zake natamani kwa watu kuzibaini.
Sifa zake natamani kwa watu kuzibaini, wala hazina kifani, haziwezi kuandikika, wala hazina kifani, haziwezi kuandikika sifa. Nashika kalamu yangu naandika kitabu,
Nashika kalamu yangu naandika kitabu. Sifa za huyu karimu ni nyingi za ajabu, twamsifu kweli kweli katika hiki kitabu. Sifa
zake natamani
wala hazina kifani, haziwezi kuandikika, wala hazina kifani, haziwezi kuandikika sifa. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na naomba kutoka katika makundi ya kina mama yoyote yule ambaye anaweza akatoa neno la shukrani, mwisho kabisa tuweze kufunga kwa dua na tuweze kumaliza semina yetu inshallah. Neno la shukrani tu, yoyote katika kina mama, kina dada ambao wako hapa.
Asalamu alaikum. Tunashukuru kwa kujifunza, kwa tukayahifadhi wakina mama haya tulioambiwa, tukawalea watoto wetu kama tulivyofundishwa hapa, kama tulivyoelezewa, insha Allah.
Kuanzia tulipoanza semina yetu mpaka sasa hivi, tunatumaini na ni matumaini yetu, matarajio yetu makubwa kwamba insha Allah baada ya kutoka hapa tutaenda kuyafanyia kazi yale ambayo tumejifunza. Tutaenda kuyafanyia kazi yale ambayo tumeelewa na kuona kwamba inaweza kuleta mabadiliko na mabadiliko katika familia zetu inshallah. Hatuna kikubwa cha kuwapa zaidi ya shukrani. Tunawatakia safari njema wakati mtakapokuwa mnarudi katika nyumba zenu na familia zenu, maeneo ambayo mmetoka. Kuna mama ametoka Mburahati, kuna mama ametoka Saku na wengine wametoka maeneo mbalimbali. Inshallah tunawakaribisha tena pia tutakapotoa wito mwingine, ni matumaini yetu mtaitikia wito wetu inshallah. Tunasema asanteni na tunawapenda sana. Asante.